Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Novemba 16 mwaka 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Mshambuliaji nyota wa Sweden Zlatan Ibrahimovic sasa ataukosa mchezo wa kwanza wa hatua ya mtoano wa kuwania kufuzu kombe la dunia nchini Sweden, akitumikia adhabu ya kifungo baada ya kumpiga kwa bega mlinzi wa Uhispania Cesar Azpilicueta wakati timu yake ilipochapwa bao 1-0 na Uhispania kufuzu moja kwa moja fainali za kombe la dunia mwakani nchini Qatar. Ripoti kutoka Norway zinasema kuwa Ibrahimovic amefungiwa ingawa hakuonyeshwa kadi kwenye tukio hilo uwanjani, lakini ameorodheshwa kwa kuwekewa kadi kwenye ripoti ya waamuzi na sasa atakosa mchezo wa hatua ya mtoano ya kuwania kufuzu kombe la dunia baadaye mwezi Machi mwakani. Kwingineko, nyota kadhaa wa Manchester United wamerejea kwenye mazoezi mapema jana baada ya kupewa mapumziko ya wiki moja na kocha Ole Gunnar Solskjaer. Wachezaji wote ambao hawakuwa na majukumu ya timu ya taifa na wafanyakazi wengine wa uwanja walipewa mapumziko hayo bila kutarajia. Idadi kubwa ya kikosi cha kwanza cha United wanawakilisha nchi zao kimataifa, lakini wiki iliyopita Rafael Varane alifika makao makuu ya United kwa ajili ya matibabu ya jeraha lake la msuli wa paja, na Marcus Rashford pia alitakiwa kufanya mazoezi binafsi, lakini kocha Ole Gunnar Solskjaer hajaonekana mazoezini tangu alipoondoka kwa ajili ya mapumziko kwenda nchini kwao Norway. Kwingineko, licha ya kocha wa Uholanzi Louis van Gaal kutenguka nyonga katika ajali ya baiskeli, lakini anasema anaweza kusimamia mechi muhimu ya Uholanzi kufuzu kombe la dunia, akidai ataingia uwanjani kwa kutumia kiti cha magurudumu, huku akisimamia mazoezi kwa kutumia kigari kidogo kufuatilia wachezaji uwanjani. Van Gaal mwenye umri wa miaka 70 aliumia nyonga baada ya kuanguka na baiskeli wakati akiendesha akirudi kwenye hoteli baada ya mazoezi ya Jumapili usiku. Uholanzi itashuka dimbani usiku wa leo dhidi ya Norway, huku Uholanzi wakihitaji ushindi ama sare yoyote ili kufuzu fainali za kombe la dunia mwakani nchini Qatar. Na kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lililouliza Simon Msuva anacheza klabu gani na ya nchi gani barani Afrika? Na jibu ni kwamba Simon Msuva anacheza klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo, na swali letu linasema, kocha mpya wa viungo wa klabu ya Simba jina lake ni nani? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye post yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na kwa majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho kuanzia saa 4 na dakika 55 asubuhi hapa East Africa TV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Timu ya taifa ya England jana usiku ilipata ushindi mnono wa kihistoria baada ya kuwapiga San Marino magoli 10-0 na kufuzu rasmi fainali za kombe la dunia nchini Qatar 2022. Dakika 42 tu zilimtosha nahodha Harry Kane kuvunja rekodi ya kufunga magoli mengi ya kimataifa kwa msimu mmoja baada ya kufunga magoli 4 na kufikisha jumla ya magoli 16 kwa mwaka huu, ikiwa ni zaidi ya mchezaji mwingine yoyote katika kikosi hicho katika kalenda ya mwaka mmoja. Kane sasa ameingia katika nafasi tatu za juu za wafungaji wa muda wote wa England akiwa na magoli 48 sawa na gwiji Gary Lineker, nyuma ya Bobby Charlton mwenye magoli 49 na Wayne Rooney anayeshikilia rekodi hiyo akiwa na magoli 53. Na kwa upande wa Italia, wao wataungana na Ureno kucheza mtoano baada ya kutoka sare tasa na Northern Ireland. Na tumalizie katika mchezo wa tennis. Mchezaji nguli wa tennis ulimwenguni Roger Federer huenda akaikosa michuano ya wazi ya Australian Open mwaka 2022 kutokana na kuuguza jeraha la goti alilopata kwenye robo fainali ya Wimbledon Julai mwaka huu. Mswizi huyo mwenye umri wa miaka 40 anataraji kujiweka kando kwenye michuano hiyo kutokana na kutaka kujipa muda wa kutosha kupona ili aweze kuwa na uhakika wa kucheza na kushinda mashindano yajayo ya mchezo tennis. Federer amefungana na Rafael Nadal na Novak Djokovic katika kuwania kuwa bingwa wa muda wote wa Grand Slam kwa upande wa wanaume, na kwa waandaaji wa Australian Open walitarajia kuwa wote watatu wangekuwepo katika michuano hiyo ambayo itaanza Januari 17, 2022. Sasa tugeukie kwa upande wa touchline, ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya usajili wa Dani Alves katika kikosi cha Barcelona kinachopitia wakati mgumu hivi sasa.
Bana, siku chache zilizopita FC Barcelona wamethibitisha kumrejesha kambini Mtoto wao pendwa, mlinzi wa kulia ambaye anasifika kwa mapafu ya mbwa kushambulia sana, Dani Alves, ambaye alimalizana na Sao Paulo ya Brazil Septemba mwaka huu akiwa mchezaji huru. Euro moja sawa na 2600 za Kitanzania atakuwa analipwa ili kuwasaidia Barcelona kwenye kipindi hiki kigumu. Kikubwa ambacho Barcelona wakitaka kutoka kwake ni uzoefu wa mafanikio makubwa aliyokuwa nayo tokea 2008 mpaka 2016 pamoja na kucheza pamoja na Xavi Hernandez. Kwa hiyo anakuja kumuongezea kitu Sergiño Dest ambaye ndo mlinzi wa kulia pekee, ukiondoa kina Mingueza na kina Sergio Roberto ambao huwa wanatumika kama nafasi ya mlinzi wa kulia kwa dharura. So ni mlinzi ambaye amebobea, ana uzoefu mkubwa. Kocha kwanza atakuja kuwa kiongozi dressing room, ataonyesha uwezo wa kucheza kwa vitendo ili kuwafunza vijana ambao wamesalia, lakini ni bidhaa nzuri kwa sababu umeipata kwa bei rahisi. So hiyo ni shabaha ya Barcelona kumrejesha Dani Alves.
Na kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 na dakika 55 asubuhi hapa EAST Africa TV. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.